Niko area zero, area zero. You know where I started from. Mkoaje? Mko vipi? Mko vipi? Ukiona nimebeba hii bag, umekutana na mimi nikibeba hii bag, hiyo maisha yako iko hatarini. My good friends. Yeah. Na haya ndiyo mambo ukifanyia mume wako utapendwa, utapendwa, utapendwa hadi ushangae. Unapendwa hadi ushangae. Utashangaa, ai na huyu, kwani mimi ndiye niko na hii kitu peke yangu? Hapa Mungu alimwaga sukari gunia tatu. Kumbe mimi nakuanga mtamu. Not that mtamu. Kama unataka upendwe na mwanaume wako, lazima ufanye haya. Namba moja. Namba moja. Namba moja. Sikiza mwanaume wako. Sikiza yeye. Akwambia, baby girl, sio not only mume wako, girlfriend yako, kwa bwana yako. Oh, baby girl ama bibi ama mami. Mimi sitaki utembee na wakina Achupa, utembee na wakina Fatuma, utembee na kina Zubeda. Msikize. Mume wako anakuambia achana nao watu wako na tabia mbaya. Achana nao, watakupeleka kwa shimo, hawatakusaidia na lolote. Wewe mwanamke unatembea na mtu ambaye hata hawezi kukusaidia, anakaa tu mdomo yake hivi, amejua tu kusengenya wenzake. Sasa mume wako akakwambia achana nao, achana nao. Namba 2. Mume wako akikwambia ama boyfriend wako akikwambia wacha kuzoeana na watu ambayo hauna biashara nao, unapeana namba kwa mtu ambaye hamjui, mfanye kazi na yeye. Yaani umetembea tu, umebeba tu na pikipiki, mwanaume amekuita tu, unaishi wapi? Unaishi wapi? Nipe namba yako nitakupigia. Wewe umeshapeana namba mtu hata humjui. Hujui, yani mjui. Hauna biashara na yeye. Sio ndugu yako. Yaani I don't know. Umekutana na mtu umempea namba, utabakwa siku moja, utauliwa. Kama unataka mwanamume wako akupende, acha hizi. Na hiyo atakufanyia kila kitu unataka kwa maisha yako. Lazima akikwambia kitu lazima utii. Wacha kugawanya namba yako kwa kila mwanaume kwa barabarani, ukipata huyu unagawanya. Hiyo ni malaya. Hiyo ni malaya. Hiyo ni malaya. Hiyo ni malaya. Wewe ni malaya na utakuwa malaya. Kugawanya namba yako kila mahali, kila mwanaume. Number 3. Number 3. Unanisikiza? Number 3. Mpe tendo ya ndoa. Mpe. Mpe. Kwani ni kesho? Mpe saa hii, saa hii. Hata saa hii unani watch, mpe saa hii. Hata akikupigia simu ukiwa uko kazini. Oh, toto. Hata kama uko na appointment. Hoi, mami, njoo saa hii, saa hii nyumbani nakutaka. Mbio. Msema umepata emergency. Tell your boss, hapa nimepata emergency nyumbani. Oh, mume yangu anaumwa na tumbo. Yaani sio hiyo tumbo ya kawaida, anakutaka. Amekupigia simu. Oh, babe, kuja hadi mimi nakutaka saa hii. Tuache, usiseme tuache tufanye usiku. Kuja immediately hata kama uko katikati ya kazi au unahesabu wageni, kama unafanya kazi hotel, unafanya kazi wapi, uko ofisi, unaandika check ya kwenda mahali ingine, check za kupeleka vitu nje ya Kenya. Wacha hiyo, stop it. Weka full stop, ra, funga mlango, mpu, pangala, pa, pego, pega, pa, mpiu. Ndio kwa mume wako. That's the only thing. Ukipea mwanaume, if you satisfy your mwanaume wako na hiyo maneno, atakupenda hadi ushangae. Number 3, number 4, heshimu. Mheshimu, muombe.
Malaya wote wakae mbali na yeye. Malaya wote wale wote wanammezea mate wakae mbali na yeye. Wakae mbali na yeye. Manake wanawake wengine mdomo yao ziko tu hivi. Anangoja mwanaume wa mtu apite. Shwa! Ampita na yeye. Muombe, hao ni washetani, kondoo ambayo zilipotea. Hao ndio wanaharibia wanawake wenzao nyumba. Omba Mungu, kaa mbali na mwanaume wako, kaa mbali na watu kama hao. Na last but not least, ukipeana namba yako kwa mwanaume ambaye humjui, hauna biashara na yeye, hatujui kitu, hata akikupigia atakwambia nini, hufai kuongea na yeye dakika moja. Akikupigia simu ongea na yeye second 5, nitakupigia. Ukifanya hivyo mara 5 ama mara 6, huyo mwanamume atasema, "Hey, na yule kwani shida yake ni nini? Kwani shida yake ni nini?" Si amekopa namba umempea kwa sababu kama lazima ujiheshimu, umempea namba. Na hakikisha hiyo namba akikupigia second 5. Second, unajua ndio meaning of second. Hii linaenda ndi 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 ndi. Hizo ndio seconds. Unafaa ongea na mtu kama huyo second 5. Akikupigia tena, nitakupigia. Hii second 2. Akupiga tena, simu inalia ndo ndo, unashika second moja, mbili, umekata. Huyu mwanaume hatakupigia tena. Lakini ukipeana tu namba yako ovyo ovyo, siku moja ati umempigia simu, "Oh baby," bibi ya mtu naita baby, ama girlfriend ya mtu anaita baby. Yeye kazi yake kupigia simu anakwambia, "Hey, tukutane hotel. Hey, tukutane ghetto. Hey, tukutane kwa bar." Utabakwa.